Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Aslay amemposti mzazi mwenzie Tessy Chocolate kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii imekuwa big story kwenye mitandao kwa sababu ni miaka mingi imepita Aslay hajamposti Tessy na wala hawajaonekana tena kuwa na ukaribu tangu walipoachana, na mambo mengi yakazuka mitandaoni, kukawa mambo mengi sana ambayo yalizungumzwa kuhusiana na kutengana kwa Aslay na mwanadada huyu Tessy, zikiwemo skendo za kwamba Tessy alichukuliwa na watu wengine, kwa hiyo ndio maana akambwaga Aslay. Na pia kuna wale ambao walienda in deep na kudai kwamba Diamond Platnumz ndo chanzo cha Tessy kuachana na Aslay. Lakini Aslay licha ya yote hayo kuzushwa mitandaoni, hakuwahi kuzungumza na kuweka wazi haswa nini chanzo cha kuachana yeye na Tessy, ila tu tuliona wakuwa na ukaribu na Aslay mara kwa mara alionekana na mwanae na maisha mengine akasonga. Ni miaka mingi sana imepita, lakini siku ya jana Aslay amemposti Tessy kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ambayo ilimuhusisha Tessy ndani yake na kumtagi kabisa, kitu ambacho baadhi ya wasanii wenzie wamefurahia sana na wengine wameshindwa kujizuia na kwenda kuonesha mapenzi yao kwelikweli kwenye comment ya posti hiyo ya Aslay, kuonesha wamependezwa sana na hatua hiyo ya Aslay kumposti Tessy. Kidesign kama inaonekana tofauti zilizokuwa kati yao ni kama zimeondoka, na unajua hawa ni wazazi wenza, lolote linaweza kutokea, labda wanaweza kuwa wamerudiana au wakawa hawajarudiana, lakini all in all ni kwamba Aslay amemposti Tessy kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kumwambia mama leo naenda kusema kwa mama, kusema naenda kusema kwa mama, kusema.
Wewe mwana kidagala mkubwa ngalawa we.
Aslay kumposti Tessy, caption aliyoandika ni caption ambayo inalenga kuzidi kuwataarifu mashabiki, ndugu jamaa na marafiki juu ya show yake ambayo anaenda kuifanya tarehe 30 pale Warehouse Masaki. Hii ni show kubwa sana ya Aslay ambayo imepata promo kwa muda mrefu sana, na yote ni kwa sababu Aslay anasherehekea miaka 10 kwenye muziki, licha ya kwamba ana zaidi ya miaka hiyo kwenye game ya Bongo Flava, lakini ameamua kufanya hivyo ili kujipa maua kwa hiyo miaka 10, na ametuambia kwamba hata perform nyimbo zaidi ya 100. Nadhani unaona ni jinsi gani usiku huo utakavyokuwa mrefu na ni usiku special kwa Aslay na mashabiki wake. Tessy baada ya Aslay kufanya promo ya show yake hii kwa muda, Tessy na mwanae, mtoto wake binti ambaye amezaa na Aslay, aliamua na yeye kufanya video ya kupromote hiyo show ya Aslay, lakini pia kutoa taarifa kwa umma kwamba na yeye ni moja kati ya watu ambao watashiriki kwenye show hiyo ya Aslay. Video ambayo kwa upande wa Aslay imekuwa ni surprise kubwa sana. Nadhani unajua kwamba Aslay anampenda sana mtoto wake kwa sababu huyu ndio mtoto pekee ambaye yuko naye na amekuwa akimchukulia kwenye nafasi ya mama yake, kwa sababu mama mzazi wa Aslay tayari aishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo hii video kwa Aslay ilikuwa like surprise kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika Aslay mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram, Aslay aliandika namna hii: hebu msimwangalie Tessy Chocolate, nyie mwangalieni huyo binti mrembo, sijui anaitwa nani. Kama mnamjua mumtagi please. Kaua sana kwenye hii video. Shukran boss wa Momo, I say umejua kuni surprise sana. Karibuni Warehouse, ni miaka 10 ya Bongo Flava icon Aslay. Hivyo ndivyo Aslay alivyoandika kwenye caption ya video hiyo ya mzazi mwenzie Tessy Chocolate akicheza nyimbo zake na mtoto wake, ambapo baada ya kumaliza kucheza nyimbo hizo Tessy alisikika akitoa taarifa kwa umma kwamba yeye pia yupo kati ya watu ambao watakuwa Warehouse usiku wa tarehe 30 kumsupport Aslay na kuhakikisha show inakuwa safi kwelikweli. Posti ya Aslay hiyo hadi sasa hivi ina masaa 17 ikiwa ina comment zaidi ya 2715, lakini ina zaidi ya likes 51930. Kubwa zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya comment ambazo zinapatikana kwenye posti ya Aslay ni wasanii wenzie ndio ambao wamekuja kucomment na wamecomment kwa furaha sana sana sana. Wengi wanaonesha kabisa kwamba walitamani kuona Aslay na Tessy wakiyaweka sawa na labda kurudiana. Walio comment kwenye hii post ya Aslay katika wale mastaa: Nandy, Rayvanny, Mwijaku, Dogo Janja, Billnass, Juma Jux, Wolper Stylish, MC Garabi, Dulla Makabila, Jinako G Warawara, Mauasama, Whozu, Juma Lokole, Masha Love, Beka Flavour, Musa Kitale, Dulvani, Young Lunya, Sudi Brown, Kamanda Mzee Mkavu, lakini Johnny Joe Air, Samcha Upole, Sky Tanzania, Kayumba Associe, Eric Wanwash all the way kutoka kule Kenya, Sajay, Rema Visual Lab na wengine wengi sana. Labda nizipitie kwa haraka haraka comment za hawa mastaa ambao walicomment kwenye hii post ya Aslay aliyemposti Tessy. Nandy aliandika nimefurahi sana kuona hii. Nandy amefurahi sana kuona Aslay kamposti Tessy once again. Lakini Rayvanny amesema bring them back. Hivyo ndivyo akiwa anamaanisha warudishe Aslay, amrudishe mama watoto na mtoto wake, maisha endelee kuwa poa. Lakini all in all ni kwamba Aslay anaishi na mwanae Peace. Labda kwa upande wa Tessy, I think hapa Rayvanny alimaanisha kama vipi Aslay amrudishe mama mtoto. Mwijaku alisema I like it sana, akamtaja Aslay. Dogo Janja amesema Moza huko alipo leo amefurahi sana, akiwa na maana kwamba Tessy, akiwa na maana kwamba mama Aslay nadhani atakuwa amefurahi sana huko aliko. Billnass ameweka yeye kofia za ufalme. Juma Jux amesema hii kubwa sana. Wolper Stylish ameweka yeye makopa kopa. MC Garabia amesema family matters, family business. Alafu akaweka emoji za fire. Dulla Makabila ameandika nimefurahi sana kuona familia imekamilika, rudianeni bwana. Moza kafurahi sana. Alafu akamtagi Aslay Isiaka, akamtagi pia Tessy Chocolate. Jinako Jiwarawara aliweka emoji za makopa kopa akasema yes bro. Mawasama emoji za makopa, Whozu emoji za fire. Juma Lokole amesema safi sana. Mashalava amesema Tessy Chocolate nimependa, nimependa, nimependa na wapenda. Beka Flavour amesema hii imeenda mkangafu. Kaika emoji za fire, Moza hasa, Moza sasa. Musa Kitale amesema kubwa sana hii. Dulvani yakafurahia pia. Young Lunya big thing ameandika hivyo. Sweet Brown ameandika ke mapenzi moto moto. Johnny Joy amesema that sound perfect Tessy Chocolate. Sky Tanzania amesema wasam Kayumba Sosie. Kwa hiyo comment nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali waki appreciate hichi ambacho amekifanya Tessy, lakini pia alichokifanya Aslay ku repost au kuposti hii video ya Tessy na mwanae wakiwa wanacheza nyimbo zake, lakini ni video ya promo, yani iko mahususi kwa ajili ya kupromote show ya Aslay ya tarehe 30 mwezi huu pale Warehouse Masaki. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunahabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend mitandaoni. So kubwa unalotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele on time kupokea taarifa mbalimbali. Kama utakuwa na time, tukutane pale Warehouse tarehe 30 kwenye usiku wa Aslay na tuweze kuenjoy good music.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,